Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama mtu ambaye sikutakiwa kusema katika hadhara hii, basi mimi sikutakiwa kupewa maiki hata kwa dakika mbili, kwa sababu hawa waliopo hapa ni walimu zangu, ambapo mimi natamani kuchukua fawaida na majauhari mbalimbali kutoka kwao. Lakini wakati jina langu linapendekezwa niseme, wote walimu zangu hapa wakaashiria, wakaniambia tunataka uongee ili uwe unajifundisha kuogelea katika bahari, isiwe unaongelea vipembeni huko. Ni sawasawa na mtu anayejifundisha kuogelea katika godoro. Yaani umeweka godoro afu unapiga mbizi, manake siku ukipewa maji unakunywa vikombe tu. Lakini leo kwa sababu mashekhe zangu wako hapa, wakasema ogelea tukuone, na hii ndiyo bahari. Naomba niogelee, endapo nitakuwa na kunywa maji watanivuta na kunitoa juu, na pengine salama itapatikana. Tuseme insha Allah. Mimi nina moja tu, ili mashekhe zangu waje kuongea. Nina moja tu, na hili jambo nitasema kisa maalum. Kisa hiki ningeomba kila mmoja atulize akili yake vizuri, akisikilize, kwa sababu kina mafundisho mengi mazuri na mambo ambayo atakubadilisha kimaisha. Siku moja wakati wa zama za Nabii Allah Suleimani alayhi salam, na sifa ya watu wakubwa na viongozi wazuri wote, sifa yao hujichanganya. Ukimwona kiongozi yeye akipita na gari yake kapiga tinted, hamuoni kama ni viongozi wa kisiasa mpaka wakati wa uchaguzi, hawafai huyo, lazima ajichanganye. Sasa angalia bwana huyu Nabii Allah Suleimani wakati anapiga story, ghafla kuna mtu akamuona Suleimani kakaa mahala anapiga story. Yule mtu alikuwa na jambo lake, ikabidi afike katika ile hadhira kwa ajili ya kwenda kuongea na Nabii Allah Suleimani alayhi salam. Alipofika pale akamwambia Nabii Allah, kesho saa 11 jioni nyumbani kwangu kuna ndoa, naozesha binti yangu, na wewe nahitaji uwe mgeni rasmi. Tafadhali nitasikia raha sana nikikuona wewe nabii wa Mungu umekuja kwenye shughuli yangu, kwangu itakuwa ni fahari na kuomba ufike. Nabii Allah Suleimani akasema, kwa heshima hii ulionipa na kuahidi inshallah nitafika. Nabii Suleimani wakati amejibu vile, yule bwana akaondoka. Alipoondoka tu, huku nyuma Israeli akaja mtoa roho. Kila nabii alikuwa na rafiki yake wa karibu sana katika malaika. Nabii Muhammad tunamjua alikuwa ni Jibril. Nabii Musa tunajua, lakini Nabii Suleimani rafiki yake wa karibu katika malaika alikuwa ni Israeli. Ila marafiki wengine mtihani hawa, rafiki yako Israeli hey. Lakini alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Baada ya kuondoka Israeli akafika, akamwambia Nabii Allah, dakika chache zilizopita umealikwa kwenye shughuli ya harusi na kushauri usiende. Nabii Suleimani akamuuliza Israeli, kwa nini nisiende? Akamwambia hakuna harusi, kuna msiba. Huyo binti huyo ambaye kwamba umealikwa ndo harusi yake, kesho hiyo hiyo saa 11 mimi ndo nimepangiwa nikatoe roho yake. Kwa hiyo bi harusi anakufa katikati ya harusi. Sasa wewe ukienda utakuja kuonekana umeleta gundu. Unajua huko atasema kuja Suleiman ndo umetokea msiba, si gundu hili. Kwa ni bora usiende, msiba utokee tu wenyewe kwa wenyewe, watajuana wenyewe. Nabii Suleimani akasema hilo nalo neno, kwa staili hiyo kweli sitokwenda. Suleimani akawa anaipiga chenga sasa ile harusi, kaingia huko katokea huku, mpaka muda ule saa 11 umepita. Nabii Allah akajua kabisa sasa hivi nasubiri nilete taarifa tu mzee, twende tukazike. Kwa hiyo akawa anasubiri, akaona hakuna taarifa, mpaka siku ya pili saa 3 asubuhi Anapita barabarani, anakutana na yule bwana aliyemwalika harusi ya binti yake. Anaanza kumlaumu, anaambia Nabii Allah, nimekutarajia ufike kwenye harusi ya binti yangu, hujaja, nimekukosea nini bwana? Nabii Suleiman anatamani kumuuliza, hajafa mtu huyu vipi? Ambao anasemaje? Anasema binti yangu ameolewa jana saa 11, nilikuomba ufike ukuja. Suleiman anamuuliza ameolewa? Anaambia ameolewa ndio. Yupo kwa mumewe? Anaambia ndio, saizi yupo kwa mumewe. Nabii Suleiman akamwambia bwana, nakutaka radhi, samahani, madharura tu. Yule bwana kabasi, bwana asante, nashukuru. Alivyoondoka tu, Nabii Suleiman akamwambia Israeli, njoo mwenyewe ujibu kesi, njoo. Dakika moja Israeli huyo kafika. Bwana, mimi na yeye tumeanza kutaniana. Na kwa nini tunataniana kwenye mambo makubwa kama haya? Israeli ambaye nimekutania nini? Anamwambia wewe uliniambia kutakuwa na msiba, hakuna harusi. Bwana ananilaumu. Anaambia binti yake kaolewa. Sasa imekuwaje? Hebu nipe maneno haya, kaolewa kweli au ulikosea? Israeli anambia hivi, wewe Suleiman, toka umenijua mimi ushakusikia nakosea mimi katika mambo ya kutoa roho ya mtu? Huyo jamaa jamani akosei. Yaani msije mkadhani katumwa nyumba ile ataingia nyumba jirani, thubutu pale pale, alafu ni on time huyo jamaa. Yani sasa hivi tunavyoongea hapa kuna watu najua Israeli anakuangalia sasa, maskini kabakiza dakika 10 hata hajijui. Kuna watu wamebakiza dakika 10 tu hapa. Na haswa haswa kama umri ushaenda mzee, wewe tena lala salama. Yaani wewe kama una umri kuanzia miaka 64 kwenda juu, wewe mzee unatumia ofa tu. Unajua ile unanunua bando alafu unaambiwa dakika 1000 utapata dakika 10 alafu na dakika 5 usiku. Azeza usiku wenyewe wanaweza kazichukua usizitumie. Basi ndio wewe mzee, kama una umri kuanzia miaka 64, mzee upo kwenye ofa. Yaani muda umeenda, lala salama. Sasa Israeli anasema ni kweli. MC, muda wangu umeisha. Na napewa na mimi ofa. Haya, naomba niitumie ofa inshallah. Israeli anamwambia ni kweli, ndo huyo huyo anatakiwa kufa. Suleimani anamuuliza sasa, je, mbona yuko hai? Israeli anambia ngoja nikwambie kilichotokea, we huyajui, lakini kuna mambo yalitokea. Mambo gani? Israeli akaanza kumpa habari, akamwambia nilikuwa nimeshafika eneo la tukio nikatoe roho ya yule binti. Wakati niko pale naangalia tu saa itimie nitoe roho, ghafla nikasikia kauli ya Allah mwenyewe ameniambia, Israeli, achana na huyo binti, usitoe roho yake, nenda katoe wengine, huyo muache, nimemuongezea umri. Ofa imetoka kwa Allah. Mtu atauliza sasa, na ile aya walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha inafanya kazi gani? Sikilizeni, tusidanganye. Kwa Mungu hakuna kanuni. Kwanza hilo mulijue. Ndio maana Mwenyezi Mungu faalu ma yurid, Mungu ni mfanyaji atakalo, alafu la yusalu amma yafalu, alafu hana tabia ya kuulizwa ulizwa kwa yale anayoyafanya. Yaani leo kuna watu hapa ukimuuliza kiama lini, anakwambia kiama kwani leo? Mpaka aje Nabii Isa aoe, azae, akae miaka 40, jua litoke kushoto, litoke magharibi lizamie mashariki. Hiyo leo. Haya, kwa mfano sasa Mungu akisema hapa Nabii Isa haji na jua alitoki mashariki kwenda magharibi na kiama sasa hivi, mtaenda kumhoji wapi? Si ndo kashaamua? Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha jambo wakati wowote na ana uwezo wa kulikhairisha jambo wakati wowote. Kwa ndicho alichokifanya hapa, akaambia chana naye usimuue. Suleimani bado akatamani kujua kwa nini mpaka Mungu katoa amri huyu asiuliwe. Anasema sikiliza, alikuja bibi mmoja. Sikiliza saa maneno. Wakati mimi nakaribia kutoa roho, kuna bibi alikuja pale kwenye harusi ile. Yule bibi alipokuja akawaambia baba wa harusi, mimi nyumbani kwangu nina watoto yatima, alafu watoto wale wanasoma na madrasa, maanake wanasoma maneno ya Mungu. Sasa mimi wale watoto nina siku ya tatu hawajala nyumbani, hatujui watakula nini. Nilipoona hapa kuna shughuli, nimekuja nipatie chakula cha wale watoto. Baba wa harusi akamjibu hivi, akamwambia chakula nilicho nacho hapa sasa hivi nikipunguza hata kilo moja, Watu wangu waliokuja kwenye harusi hawato enjoy, nitakuwa nimewadhulumu, bajeti yangu ishaisha, sina bajeti ya ziada. Yule bibi akaongeza maneno akamwambia, lakini ukipunguza bajeti yako ya harusi, hawa watoto wakienda kula, Mungu atakuongezea furaha na ataiongeza bajeti yako. Kama unaamini hilo, punguza hiyo bajeti yako. Wakashindana sana na yule bibi. Mwisho wa siku akaona sawa, akaingia jikoni akapakua vyakula akampa. Bibi akasema, hivi vyakula nitakula leo, tuna watoto. Nimekwambia nina siku ya tatu watoto hawajala chakula cha maana. Unaonaje ukaniongezea bajeti angalau ya siku tatu mbele, watoto wangu wakaweza kula, wale watoto mayatima wakaweza kula angalau siku tatu mbele. Yule bwana akasema sina chochote cha kufanya. Bibi akamwambia huna hata hela, huna chochote. Yule bwana baada ya mashindano makubwa akatoa pesa akampa yule bibi. Sasa mke wake anakuja anamwambia, mume wangu maji yamepungua. Anaambia sina hela tena. Mume wangu, wageni wetu watakula nini? Maji hakuna. Ambia sina hela. Vitu gani vimepungua? Sina hela. Hela ile ikapunguza, kampa yule bibi. Yule bibi akasogea pembeni, akainua mikono juu, akaambia, ya Allah, kama namna huyu bwana alivyowafurahisha watoto yatima, naomba na yeye umfurahishe hivyo hivyo. Sasa ukija msiba kutakuwa na furaha tena hapo? Mungu alishakubali dua, ndo akaambia Israeli, acha, nataka huyu apate furaha kwa sababu ya dua ya yule bibi. Ndo sababu ya huyu binti asife muda ule. Sasa kama unataka siku zako ziongezeke kidogo, uchelewe chelewe kufa, fanya kitu umfurahishe Mwenyezi Mungu ili Mungu akakuongezee umri. Tuseme inshallah. Ila ukisema bwana, mimi nishatosheka hapa hapa, nikifa leo sawa sawa, hakuna shida. Ni wewe mwenyewe. Kila kitu kina advantage na disadvantage, kuna faida na hasara. Lakini hasara ambayo utaipata yawezekana ikawa hapo ulipo matendo yako hayajakamilika. Mungu akupe muda kidogo wa kujiongeza ili mradi uweze kuingia peponi. Kwa nini nimesema haya? Kwa kumalizia, hapa tuna madrasa iwapo wote tunaiona na wote ni mashahidi. Ile madrasa yanasoma maneno ya Mungu pale. Mtoto mmoja akiingia mle, ustadhi akimwambia alif, akimwambia Allah, lile neno Allah, kama wewe ulishiriki kwa namna yoyote ile, ile madrasa ikawepo, basi yule mtoto akitamka neno Allah, yeye mwalimu, yule mtoto mwenyewe, na wewe ambaye ulishiriki kwa namna yoyote ile kuisaidia ile madrasa, wote mnaandikiwa thawabu. Halafu hiyo ndo inaitwa thawabu unlimited. Kuna kitu kinaitwa limited, halafu kuna unlimited. Yani kuna vitu havifirisiki hivyo. Yani hizo thawabu, katika thawabu zinazo sadakatun jaria, mojawapo ni hiyo kusaidia jengo kama lile la madrasa kwa namna yoyote ile. Umesaidia jengo lile, watoto wakaingia wakamtaja Allah, wallahi utashangaa kuona Mungu anavyokufurahisha kwenye mambo yako. Ya inafika mahala umepatwa na jambo la huzuni, umepata jambo zito, Allah anaikumbuka ile ulioifanya kuhusu ile madrasa. Allah anasema huyu mja wangu hataki kupata huzuni kwa sababu alinifurahisha kwa kusaidia madrasa. Mwenyezi Mungu anakufanyia kitu ambacho hukutegemea. Yani kuna mambo yanatakiwaje kwenye maisha yetu ambayo hatukuyategemea. Sasa leo hii katika muda huu, ndani ya dakika hizi, mimi nataka watu wachache ambao watasema mimi nataka nimfurahishe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akanifurahishe na mimi kwenye mambo yangu. Nataka tuisaidie ile madrasa katika kumaliziwa ujenzi wake. Tuseme insha Allah.